Kwa hivyo tusome kuhusu ule mfano wa mjadala kwanza. Tuanze pamoja.
Mjadala ni mazungumzo yanayohusisha pande mbili kuhusu suala fulani ambapo kila upande hutoa hoja za kutetea msimamo wake. Mfano wa mjadala: utalii umeleta madhara mengi kuliko faida. Mpinzani wa kwanza. Asante Bwana Spika. Natumai kuwa nyote mnajua maana ya utalii. Utalii una maana ya kutembelea sehemu za nchi, mahali au nchi za kigeni kwa minajili ya kujionea jinsi sehemu hizo zilivyo au kwa minajili ya mapumziko. Faida mojawapo ya utalii ni ile ya kujifunza mambo mengi ya kihistoria, kijiografia na kitamaduni katika jamii au nchi fulani. Katika shughuli hizo, nchi yetu hujipatia pesa za kigeni. Muunga mkono wa kwanza. Mwenzetu anasahau kwamba maradhi ya aina mbalimbali husambaa wageni wanapomiminika nchini. Mfano mzuri ni kuzuka au kuongezeka kwa maradhi ya kuambukizwa. Kwa mfano, ukimwi na homa ya kichomi kikali ya hivi majuzi. Isitoshe, utalii umewafanya vijana wa umri wa kwenda shuleni kugomea masomo. Wao hufuatafuata watalii wakiomba pesa. Wengine hata huenda kutafuta ajira zinazoambatana na shughuli za kitalii. Inafaa utambue pia, wasichana wengine hasa wenye umri mdogo huolewa na wageni na kuacha masomo yao. Mpinzani wa pili. Nafikiri hoja zilizotolewa na mwenzetu hazina nguvu za kutufisha moyo. Ninataka kumweleza kuwa watu wengi wameajiriwa katika shughuli zinazoambatana na utalii. Kuna ajira katika hoteli, madereva, askari walinzi, walimu na kazi nyinginezo. Isitoshe, kilimo cha mboga na matunda kimeimarika ili kufikia mahitaji ya wageni hao. Kwa kufanya hivi, wakulima wenyeji wanapata pato nono. Jambo lingine ni kuwa wageni hutozwa kodi katika malipo yao na noti hapa kwetu. Muunga mkono wa pili. Tumesikia yote anayotueleza, lakini acha nikuulize swali moja. Je, unapenda kuwa na jamii iliyokosa utamaduni? Jueni kuwa utalii umeharibu tamaduni zetu. Wengi wa vijana wetu wameharibika kwa kutumia dawa za kulevya zinazoletwa nchini kimagendo. Mila na desturi zetu zimeharibiwa mno. Kwa mfano, ni mara ngapi tumeona vituko wakati wavulana wadogo wakifunga ndoa na wanawake wakongwe rika ya nyanya zao? Au hamjaona wasichana wadogo wakikumbatiwa au hata kupigwa busu hadharani na wageni? Isitoshe, hawa si watu wa elimu yao. Mpinzani wa tatu. Mzungumzaji mwenzetu ananishangaza. Sijui kama anafahamu kwamba utamaduni wa jamii unabadilika kulingana na wakati. Kuna mengi yenye manufaa tunayosoma kutoka kwa wageni. Muunga mkono wa tatu. Ingawa mzungumzaji hakutupa mifano ya utamaduni mwema kutoka kwa watalii, ningependa nieleze kuwa utamaduni wa kutoa bakshishi kila wanapohudumiwa ndio umezalisha tabia ya kutoa na kupokea hongo. Hebu Mpinzani wa nne. Hebu niwafahamishe waunga.
Ya watalii husaidia katika miradi mbalimbali nchini. Wengi wao husaidia katika makao ya mayatima. Wengine huwachukua watoto mayatima na kwenda nao kama wana wa kupanga. Muunga mkono wa tatu. Sasa naona unaingia pale nilipokutega. Huo unaoita usaidizi wao ndio huleta balaa. Hii ni ile balaa ya kutojitegemea na kuamini kuwa kila wakati mtu mgeni au mtalii atakuja kutufanyia hili na lile. Inahitajika sisi wenyewe tujibidiishe na kupenda kazi. Utegemezi wa sekta ya utalii umetufanya kusahau asili kubwa ya mapato yetu ya jadi na jadi ambayo ni zaraa. Namalizia nikisema kuwa madhara ya utalii ni mengi kuliko faida. Mpinzani wa nne. Hebu tuzingatie ukweli jamani. Msione haya kwa kuvuka sakafu na kuja upande wetu. Njooni tushirikiane kutambua faida za utalii.
Vizuri sana. Kwa hivyo sasa umeona maelezo yale kuhusu mjadala. Mjadala unatokana na neno, unaona hapo kuna jadala, jadili. Si unaona kujadili? Kujadili ni pale ambapo watu wawili wako katika mazungumzo, wanazungumza, watu wawili au zaidi wanazungumzia kuhusu jambo moja, si ndio? Na kwa hivyo kuna pande mbili, kuna pande gani na gani katika mjadala? Kuunga mkono na kupinga. Lazima kuna pande hizo zote. Na pande hizo zote mwishowe katika hata si pale mwishowe lazima kutolewe hoja ambazo ni nzito. Sasa kama hapa tumeelezewa nini? Faida na hasara za nini? Mada yenyewe ilikuwa nini?
Utalii umeleta madhara mengi kuliko faida.
Kuliko faida. Kwa hivyo kuna wale wanaunga mkono wanasema kuwa umeleta nini? Madhara mengi. Na kuna wale wanapinga wanasema hujaleta nini? Madhara, si ndio? Na umeona kweli inaleta ni upande upi una hoja nyingi? Upande upi una hoja nyingi? Madhara, si ndio? Unaleta madhara mengi. Hata mimi nafikiria unaleta madhara mengi. Kwa hivyo lazima uwe na hoja za pande zote. Lazima uwe na hoja za kuunga mkono na za kupinga, na mwishowe lazima useme upande ambao umeshinda. Si ndio sawa? Haya, kwa mfano umepewa pale mavazi ya kisasa ni bora kuliko ya zamani. Ni yapi ya bora kuliko yale mengine? Ya kisasa ndio unaunga mkono. Kuna wale wanapinga na kuna wale wanaunga, si ndio? Kuna wale ambao wanapinga. Kwa hivyo wale wanaunga mkono wanasema kuwa mavazi ya kisasa ndio mazuri, na lazima wawe na sababu. Wale wanapinga wanasema ya zamani. Ya zamani unajua ni gani? Wakati tulikuwa tunavaa nini? Nguo zimetengenezwa kwa ngozi, ngozi za wanyama. Hata wengine hawavai, unavaa tu sehemu za siri peke yake. Kwa hivyo ukiangalia mada kama hiyo za kuunga mkono ni nyingi, kwa sababu jambo la kwanza unasema za sasa zinaweza kusetiri baridi, si ndio? Awali hakukuwa na za kusetiri baridi, si ndio? Pia za sasa unasema kuna zile ambazo ni nzuri kwenye mwili, yani zinakupa hisia, yani zikiwa kwenye mwili si nzito, ni rahisi. Umeshawahi kuvaa ngozi? Umeshaiona ngozi baada ya labda ya mbuzi kuchinjwa? Umeona ile ngozi yake hata vile inanukia. Inanukia ama inanuka? Jiulize mambo kama hayo. Kuhusu zile za, na kama unapinga zile za kisasa hapa, si unapinga? Unaweza kusema zingine hazisetiri. Wale wanavaa zile fupi zinasetiri wapi? Kuna baridi, mtu ameng'ang'ana hapa hapa. Kuna joto, mtu ameng'ang'ana. Amevaa nini? Amevaa legomas. Huwa hawatoi. Kuna watu huwa hawazitoi kabisa, hawajui maana yake kabisa. Jua liko kule la utosini, mtu amevaa nini? Fulana. Iko hapa hapa. Kuna vile unaeleza. Mada ya pili pia pale umepewa Haifai kulipa mahari. Wangapi wanasema inafaa kulipa mahari? Vizuri. Haifai kulipa mahari. Kuna wale wanaunga mkono na kuna wale wanapinga. Wale wanaunga mkono wanasema kuwa haifai kulipa mahari, si ndio? Na wale wanapinga wanasema lazima ulipe. Lazima. Unajua tumelelewa hapa, tumelelewa Kiafrika, si ndio? Wale wanapinga kwa nini? Tuanze hapo. Wale wanapinga kwa nini wanapinga? Wanasema nini? Hoja. Wale wanapinga watu wasilipe, wanapinga hii mada, wanasema kwa wale ambao wanakubali ndio nataka, haifai kulipa mahari. Wale wanaunga mkono wanasema haifai, wana sababu zipi? Hawa kuunga mkono. Sasa umeshindwa na kutoa na umesema hapana. Una hoja, unaona una hoja. Ukisema haifai kulipa mahari, jambo la kwanza unasema ni kama kununua mtu, si ndio? Akifika kule atatumikishwa, si ndio? Pia unasema kuwa haifai kulipa mahari kwa sababu watu wakizozana utarudisha nini? Mahari. Watu hurudisha, wewe unacheka. Pia haifai kulipa mahari kwa sababu kuna watu wengine ambao ni hohehahe, kuna wale maskini, si ndio? Na mahari inaitishwa kiwango cha juu, hawezi kufanya nini? Pia inaongezea ule utegemezi na kutaka vitu vya bure, kwa sababu watu wana siku hizi wanasema wachangiwe, si ndio? Wachangiwe ndio sasa uende ukalipe mahari. Sasa hapo ni nini sasa? Na wengine wameileta ikawa mambo ya pesa badala ya ile ya kitambo. Unajua babu zetu walikuwa wanasema mtu alipe nini? Ulete nini? Asali, ulete nini? Mbuzi, ulete nini? Ulete ndizi, ulete miwa, vitu tofauti tofauti. Lakini sasa mtu anasema milioni. Sasa imekuwa ni mambo ya pesa. Wale ambao wanapinga haifai kulipa mahari. Wale ambao wanapinga sasa wanasema mahari ilipo, wanasema ilipo kwa nini? Kwa nini watu hulipa mahari? Jambo la kwanza inafanya kama fidia, kwa sababu upande wa yule msichana umefanya nini? Umepokonywa mtu ambaye alikuwa anafanya kazi pale kwao. Si ule dada akiolewa, si ndio? Si alikuwa anafanya kazi pale kwao. Kwa hivyo pale inafidia sasa zile pesa za tajiri, labda mfanye kazi. Labda ule dada alikuwa anafanya kazi anawapa wazazi wake. Sasa ataenda kupa mumewe na familia kule pesa. Anawafidia ile elimu yake pia. Jambo jingine, hii ni namna ya kuweza kueneza utamaduni wetu, si ndio? Kukelezea utamaduni wetu wa mababu zetu. Pia katika ile hali ya kulipa mahari, watu wanakuja pamoja katika familia zote mbili za wanandoa na kujuana, si ndio? Kujuana na unaona mambo kama hayo. Haya, sasa nataka unapaswa kuwa unafikiria elimu ni bora kuliko utajiri. Kwa sababu sitaki kusema mama ana jukumu kubwa kuliko baba katika jamii. Nani amesema hivyo? Mama ana jukumu kubwa kuliko baba. Kila mtu anakubali yani. Baba anaamka asubuhi kwenda kufanya kazi, anafanya kazi, anafanya, na siku zote ni hapa tu. Baba. Baba. Mama hawezi akakuacha we, hata yeye anafanya kazi. We. Sasa nyinyi hamtakuwa na hoja, mtakuwa tu mnaegemea nyinyi wote upande wa mama. Wangapi wanasema elimu ni bora kuliko utajiri? Kwa sababu kwa nini unasema ni kwa nini unaona elimu ni bora kuliko utajiri? Hapana, si hivyo. Na ukitajirika, si ulikuwa unataka utajiri, ukitajirika? Si kuna watoto ambao wanazaliwa na watu matajiri. Si lazima wafanye kazi. Na si lazima waende shule. Aha. Vizuri. Hiyo ni hoja ya kwanza. Tajiri anaweza kufilisika. Ukipewa utajiri kama una elimu, nakwambia unaharibu kila kitu. Unaharibu kila kitu, unafilisika, si ndio? Utajiri peke yake unafanya mtu kwanza asipendewe na watu wengi kwa sababu anakuwa na kiburi.
Na kuwatukana watu, si ndio? Hujaelimika, una utajiri, kwa hivyo kuna vile unajiona. Hoja hapo ni nyingi sana. Kwa hivyo tufike hapo leo. Leo nataka kuna jambo nataka ufanye.